Wazazi wetu na jamii tunawapenda, mmefanya vizuri katika kuja. Sababu ni motisha, ni motisha kwa hao, motisha. Kuna msemo usemao kuzaa sio shida, kulea ndio nini? Kuna watu wengi ulimwengu huu siku hizi wanaogopa kuzaa, wakakataa kuoa na kuolewa na kuzaa na kulea watoto. Sababu ni gani? Wanaogopa majukumu, ni ngumu. Lakini nyinyi mmezaa hawa, mmewalea na mmewaonyesha nini? Barabara ya kuelekea altari, kumcha Mwenyezi Mungu. Leo tunawapongeza na tunawashukuru kwa hiyo kazi muhimu mmefanya, lakini tungeongeza leo. Ulimwengu huu inahitaji kila siku na kila uchao hawa watawa, hawa mapadri. Ukiwaona kuna matumaini. There is hope in people doing the work of God. Sababu gani? Mimi nilisoma kwa gazeti juzi, mtu akisema zamani tulikuwa na leaders, lakini leo tuko na maopportunists, watu ambao wanachukua kazi sio kwamba wakuhudumie wewe, lakini wanataka kujifaidi, kufaidika. Mimi nitapata nini kwa hiyo kazi? Nitafaidi nini? Ninafaidika vipi? Ndiyo sababu ukiangalia hata katika serikali kila siku ni shida. Na matumaini iko wapi? Hao watu wa Mungu, hao wanaoomba usiku na mchana, wanatoa sadaka takatifu ya misa. Hawa ndiyo matumaini yetu. Ndiyo sababu tunaomba nyinyi wazazi mna kazi muhimu. Kwanza, ukikubali kuchukua nafasi ya kuwa mzazi ambaye ni changamoto kubwa siku ya leo, alafu pia na uongeze majukumu ya kulea, basi unafanya kazi muhimu. Na kumbuka kwamba jinsi tunavyohitaji hawa ili ulimwengu ubadilike, ili tupate watu wanaojali binadamu na maslahi yao, tunahitaji hawa. Ndio sababu mtoto wako akikuomba, akikuuliza anataka kuwa sister, anataka kuwa padre, tafadhali kuwa mkarimu na umsaidie ili aitikie wito. Ndivyo sababu leo tunawapongeza, tunawashukuru kwa kuwa na hawa, sababu nyinyi wakiwaona nyinyi mnakuwa ni motisha, wanakuwa na hiyo motivation ili waendelee kuhudumia Mungu na binadamu.